Nina nukuu yafuatayo: maisha si magumu kivile, sema tunajichanganya wenyewe. Leo kila mtu analia maisha magumu. Ukimuuliza ni magumu kivipi, atakwambia anadaiwa ada ya mtoto, anadaiwa kodi ya nyumba, mke ana matumizi mabaya. Unapeleka mtoto shule ya gharama kubwa kuliko kipato chako ili wakuone unazo. Mwingine kapeleka watoto wake shule za gharama kwa sababu mke wake akamwambia afanye hivyo waonekane wakishua. Huu ni ufahari mzuri wenye matokeo mabaya. Maisha lazima yakupeleke. Ukicheza unakwenda na maji. Ukiishi kulingana na urefu wa kamba yako, maisha hayasumbui sana. Uwezo wako ni kula utumbo wa kuku. Gonga huo huo huku ukiendelea kuzitafuta. Ipo siku utakula kuku mzima na utumbo utatupa. Mwingine ametumia kahela kake kote kununua simu ya gharama, wanaita iPhone 3, ili tu wamuone. Sasa sijui wakimuona anapata nini. Haya, wamekuona. Kwa hiyo ona unakosa hata bando la 1000 kwenye simu yako ya milioni. Mwingine kachukua mkopo kanunua gari na wakati uwezo mafuta hana. Siku amekosa mafuta naye anasema maisha magumu kweli. Mwingine kapanga nyumba ya gharama ya juu zaidi kuliko kipato chake. Mwenye nyumba akija kudai kodi yake anasema maisha ni magumu, amvumilie. Kwani ukipanga kule kwenye sogea tukae hadi utakapopata pesa za kutosha kuishi kwenye nyumba nzuri utakufa. Maisha sio magumu, sisi ndio wagumu. Tunajitwisha mizigo kuliko uwezo wetu. Mwingine amezima simu siku nzima, michepuko yake inamsumbua, inataka kodi ya nyumba na hela ya kusuka. Huyu naye ukikutana naye anasema maisha magumu. Unaona tunavyojichanganya. Unashindwa kuhudumia visivyo vya lazima, halafu unasema maisha ni magumu. Umekopa vikoba kununua vitu usivyovihitajia ili kuwarusha roho wasiokupenda. Haya, umewarusha sawa. Kwa hiyo unajua shida nyingine tunajiletea wenyewe na kurusha lawama kwa maisha. Fanya majaribio ya kuishi kulingana na urefu wa kamba yako hata kwa mwezi mmoja, uone kama hujafurahia maisha. Haya maisha ni rahisi sana, ukiacha mikogo utaenjoy sana. Kuendelea kujali vitu vinavyokuzidi uwezo utaumia, utakosa raha ya maisha. Dumuni katika kheri, upendo na amani, utiifu pamoja na taa yake Mola Manani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na haya ndiyo mambo matano ambayo kivyovyote ulitakiwa umwambie mwanao mapema sana. Alitakiwa yasikie kutoka kwenye kinywa chako kabla hujafariki dunia, kabla hujatengana naye. Jitahidi sana kumwambia kwa sababu yatamsaidia. Naanza jambo namba 5, litilie maanani kuliko yote. Jambo namba 1, mwambie mwanao apambane na maisha akuzidi wewe kimafanikio. Hiyo ndio njia pekee ambayo inaweza kufanya kizazi chako kikawa cha kitajiri, kwa sababu wanapopambana kukuzidi wewe kimafanikio, inamaanisha na watoto wake watapambana kumzidi yeye kimafanikio. Muwe ngazi kwa ngazi. Yaani usiruhusu mwanao awe chini ya mafanikio yako. Mwambie mwanao kwamba apambane asiwe chini ya mafanikio yako wewe kama mzazi. Apambane akuzidi ulipofikia. Umepambana umefika level yako. Yeye apambane akuzidi wewe ili vizazi viendelee vizuri. Hiyo ni njia namba 1, jitahidi umwambie mwanao. Jambo namba 2, mwambie mwanao kuna muda wa kutafuta na muda wa kula. Akichanganya haya mambo mawili lazima atapotea. Akifanya mambo ya kula kipindi wa kujitafuta ataishia. Ndio wale wazee wa Dar es Salaam ambao uzeeni unakuta kila siku wanakimbizana kwenye magari kwa sababu ujanani walipotea. Kwa hiyo mwambie mwanao awe makini sana na hili jambo. Kuna wanaokula mavuno yao alafu kuna yeye ana mbegu zake. Hakikisha shinikizo la wale wanaokula mavuno yao halimfanyi yeye ale mbegu zake. Mwambie aishi kutokana na hayo maisha, kwamba kama anajitafuta aishi kwenye kujitafuta, asiishi maisha ya kujipata ikiwa bado anajitafuta, ataenda na maji. Jambo namba 3, mwambie mwanao asikate tamaa katika mapambano yake. Kwenye dunia hii hakuna mtu ambaye anaweza kuja kumshika mkono afanikiwe. Kwa mwambie pale anapodondoka ajiinue yeye mwenyewe, ajipe moyo. Akikata tamaa yeye, hakuna mtu ambaye atatenga muda wa kuja kumkumbusha. Asipojiwekea muda wa kujiimarisha, kujifanya bora zaidi, hakuna mtu ambaye atafanya hivyo kwa ajili yake. Jambo namba 4, mwambie mwanao ajisamehe kwenye makosa ambayo huwa anayatenda. Asikae kuwalaumu watu na kuwakosoa kwenye mambo ambayo yeye ndio mwenye makosa. Ajisamehe kisha asonge mbele. Dalili mojawapo ya umaskini ni kuwa unalalamika sana na kuwakosoa watu. Aliandika Harv Eker kwenye kitabu chake cha The Secret of the Millionaire Mindset. Hii ni njia pekee ambayo inaweza kumsaidia yeye akasonga mbele kwa haraka zaidi. Ajione yeye ni mkosefu, ajisamehe kisha asonge mbele na maisha atasonga. Jambo namba 5 na la muhimu zaidi, Mwambie mwanao asigailishe jambo lolote lile analolifanya kwa sababu tu apate sapoti. Mwambie mwanao asiache jambo lolote lile ambalo anaamini ni ndoto yake kisa tu kuna mtu ambaye amsapoti. Kwenye dunia hii hakuna mtu ambaye anaweza akatenga muda wake kuja kumpa mkono kwa sababu tu ya ndoto zake. Wanatamani awe bora, lakini si bora kuwazidi wao. Kwa hiyo mwambie mwanao asigailishe jambo lolote analolifanya kisa tu eti apate sapoti. Kuahirisha unachokifanya kisa upate sapoti ni sawasawa na kujificha gizani na kuliuliza giza iko wapi ile tochi. Aliimba Fid Q kwenye nyimbo yake ya Mafanikio. Hayo ndio mambo matano ambayo kivyovyote jitahidi umfikishie mwanao na atamsaidia. Langu jina naitwa Amani Dimile, mtoto wa fundi Mota. Nyuma ya kamera yupo Zuri Motors, muuzaji maarufu sana na maridadi wa magari nchini Tanzania. Hakikisha unamwagizia yeye, atakuletea gari lako kwa quality kubwa zaidi kuliko makampuni yoyote. Acha janja janja, magari yanapatikana Zuri Motors. Na haya ndiyo mambo ambayo ulitakiwa uyafanye ili ufanikiwe kwa haraka zaidi. Nisikilize kwa makini sana, yapo 10 na kuelezea moja moja. Jambo la kwanza, penda kufanya kikao na nafsi yako. Kufanya kikao na nafsi yako ni pale ambapo unakuwa unatenga muda, umekaa mwenyewe, unakuwa unajiuliza, mimi ni nani, nimetokea wapi, natakiwa nifanye nini, vitu gani ambavyo sitaki kufanya, natakiwa nisonge wapi, njia gani niitumie hivi na hivi. Kule ndo kufanya kikao na nafsi yako. Ukiwa unafanya kikao na nafsi yako, itakuwa inakusaidia kujikumbusha kwamba njia gani unapaswa kupita na njia gani unapaswa kupita. Ukiwa unafanya kikao na nafsi yako, itakuwa inakupa motivation, itakuwa inakufanya ukae kwenye mstari. Jitahidi sana kufanya kikao na nafsi yako, ni moja ya kitu kizuri sana. Tenga hata dakika 30, kaa mwenyewe, unakuwa unajiuliza, kama una peni na karatasi unakuwa unajadili. Mara nyingi nimekuwa nikifanikiwa kwa mambo tofauti tofauti kwa kufanya kikao na nafsi yangu. Izingatie hiyo. Jambo namba 2, usimsaidie mtu ili akusifie na wala usimsifie mtu ili akusaidie. Zingatia hilo. Yaani usimsaidie mtu ili akusifie na wala usimsifie mtu ili akusaidie. Maisha ndivyo yalivyo. Usiwe mnyenyekevu sana kwa wanadamu unaonekana mjinga, lakini pia usiwe kiburi sana kwa wanadamu unaonekana unajua sana. Jambo namba 3, usiwalaumu watu kutokana na makosa yako. Yaani mara nyingi jiangalie wewe ni wapi ulipokosea alafu jikubali. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna muda hata kwenye makosa ya watu sisi tunakuwa tumechangia. Kwa hiyo usiwalaumu watu kutokana na makosa ambayo umefanya wewe. Yaani mimi nimesomeshwa mpaka nimemaliza chuo, sina dira yote ya maisha, nipo tu mtaani nimefeli, nakuja na walaumu watu mtandaoni kwa mambo mengine. Ukiwa na negative perception, kila kitu kinachokuja mbele yako unakuwa unakilaumu. Na ndio maana huwa siwashangai wale watu ambao huwa wanatoa negative comments, kwa sababu najua wanalaumu watu wengine kwa makosa yao wenyewe. Nikupe mfano mmoja. Kwa mfano mimi tangu asubuhi hadi jioni sijala, nimeshinda na njaa kwa sababu sina hela. Nikiingia mtandaoni nikakuta wewe umeposti chakula, nadhani nitafanyaje? Nitakuwa nakutukana, kwa nini unaposti chakula? Ni kujiona. Kwa hiyo acha kuwalaumu watu kutokana na makosa yako wewe. Aliandika kwenye kitabu Harv Eker aliandika kwenye kitabu chake akasema kwamba mara nyingi dalili mojawapo ya maskini ni kuwa unawalaumu, unawakosoa watu sana. Jifunze hilo. Jambo namba 4 ambalo unatakiwa ufanye, jitafsiri kwa vile unavyotaka kuja kuwa na wala si kutokana na maisha ulionayo. Aliandika Joel Osteen kwenye kitabu chake cha Become a Better You. Yaani mara nyingi unapopitia changamoto za kutosha, jitafsiri vile unavyotaka kuja kuwa. Nakupa mfano. Kama una ndoto kuja kuwa tajiri mmoja mzuri sana, una ndoto kuja kuwa mfanikiwaji, basi unapopitia magumu ukikaa, jione kwamba ipo siku nitafanikiwa, ipo siku nitakuja kuwa tajiri, ipo siku nitakuwa hivi na hivi. Ukiwa unajitafsiri vile unavyotaka kuwa, utakuwa unasahau yaliyopita. Ukiwa unajitafsiri kwa vile unavyotaka kuja kuwa, utakuwa unajipa tumaini la kufikia yale ndoto zako ambazo unataka kuwa. Kwa hiyo mara zote unapopitia magumu, mara zote unapopitia changamoto, jitafsiri vile unavyotaka kuja kuwa. Nataka nije niwe kiongozi mkubwa sana katika nchi hii, ngoja nipambane, hili litapita. Zingatia hilo. Jambo namba 5 ni kwamba jifunze vitu vipya kila siku. Kila siku unaenda kwa Mungu, hakikisha unajifunza vitu vipya. Ndio maana mara nyingi huwa napenda kuwa msikilizaji sana kuliko muongeaji kwa watu. Mimi nitakuwa muongeaji hapa tu mbele ya kamera, lakini nikiwa nje huwa napenda sana kutega sikio kuwasikiliza watu, kwa sababu kwenye kila kitu najifunza kitu kipya. Nishawahi kukwambia hata mpumbavu ana kitu cha kukufunza wewe, kwa sababu utajifunza kumbe maisha ya wapumbavu ndio yanaendeshwa hivi, ili ukutane na mpumbavu mwingine unajua jinsi ya kuwahandle. Kwa hiyo jifunze kujifunza kitu kipya kila siku unaenda kwa Mungu, iwe kikazi iwe kiwapi. Mimi nikiwa wapi wanauza mahindi, nitachukua mahindi, nitatembeza kwenye magari, nitafanya hivi, nitafanya hivi, hata kama ni nani siangalii, najifunza kitu kipya. Zingatia hilo. Jambo nambari 6 ni kwamba weka ukomo au kiasi kwenye kila kitu chako. Usivae viatu kwenda kwenye kila njia, usifuate kila unachotaka kukifanya. Weka ukomo kwenye vitu vyako, kwamba mimi nina tamaa lakini hapa ndio ukomo wa tamaa yangu. Napenda wanawake lakini hapa ndio ukomo wa wanawake. Napenda kitu fulani lakini hapa ndio ukomo. Usipokuwa na ukomo utataka kila kitu na mwisho wa siku utakufa. Tamaa mbele, mauti nyuma, utakuja uje ufe vibaya. Weka ukomo kwenye kila kitu. Namba 8, kuwa tayari kwa ajili ya fursa. Yaani jiandae kwa ajili ya fursa muda wote na wakati wote. Fursa huwa hazipigi hodi, zinakuja tu ghafla kama mvua au kifo. Kwa hiyo kuwa tayari kwa ajili ya fursa. Jiandae. Nilishakwambia, narudia mara ya tatu. Kuna wenye mtaji, kuna wenye wazo la biashara wana mtaji, afu kuna ambao hawana vyote. Usiwe ambaye huna vyote. Kama huna mtaji, basi hakikisha una wazo la biashara. Kama una wazo la biashara una mtaji, basi jambo zuri. Lakini kuna ambao wana vyote hivi.
afu kuna ambao hawana vyote. Usio ambaye huna vyote, jiandae kwa ajili ya fursa, muda wote zinatokea. Jambo nambari 9 ni kwamba ishi kimaono, usiishi chini ya wingu, usio una self limiting beliefs kwamba mimi nitafanya haya, haya ndio ukomo wangu. Ishi kimaono. Ukiwa unaishi kimaono utakuwa uko hai. Kuna ambao wamekufa mapema sana, wamechelewa kuzikwa. Kwa sababu gani? Mtu alikufa tangu akiwa na miaka 20, kaja kuzikwa na miaka 50. Alikuwa akiishi duniani kwa kuwa hana maono. Ukiwa huna maono utakuwa unakufa kinafsi. Acha kufa kinafsi. Jambo nambari 10 ni kwamba mtegemee Mungu kwa nguvu zako zote, kwa akili yako yote na kwa juhudi zako zote. Ukimtegemea Mungu kila kitu kitaenda. Haya ndio mambo 10 ambayo ukiyazingatia kwa undani zaidi basi utafanikiwa haraka. Langu jina anaitwa Amani Dimile, mtoto wa fundi Mota. Nyuma kamera yupo director wangu bora wa siku zote Kaka Sida, atafikishia hii video. Asante.